Na baada ya taarifa hiyo Ambwene Mwamwaja, sasa tunajiunga na mwandishi wa kujitegemea Hamis Idi Hamis akiwa jijini Istanbul, Uturuki. Bwana Hamis, uchaguzi ni siku ya Jumapili. Hivi hali iko vipi sasa hivi Uturuki kisiasa na kampeni wakati watu wakielekea Jumapili?
Asante sana ndugu mtangazaji Waziri Hamsini. Hali kwa kusubiri uchaguzi ambao utafanyika tarehe 14 mwezi huu, iko hali ya utulivu kiasi fulani. Unaweza ukaona kwamba watu wanasubiri baada ya uchaguzi maisha yatakuwa vipi. Kwa hiyo wako wanasubiri kwa hamu zaidi, lakini kila anayetaka kuenda kupiga kura anamsikiliza mgombea wake anamwambia nini au anamwahidi nini katika sera na harambee za uchaguzi ambazo zinaweza kuendelea na kupiga kasi katika mikoa mbalimbali ya Uturuki. Kwa kweli hali ni tulivu sana, lakini kuna joto lile la nani ataweza kushinda. Je, Rais Bwana Recep Tayyip Erdogan ataweza kutetea kiti chake kwa mara nyingine tena? Lakini muungano wa wananchi ambao mgombea wake mkuu ni Bwana Kemal Kılıçdaroğlu, je, ataweza kumwondoa Bwana Recep Tayyip Erdogan? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yanagonga.
Ni baadhi ya maswali na Hamis, nakuja hapo hapo kwa bwana Kemal Kılıçdaroğlu. Natumai nimemtamka vizuri. Yeye anafahamika vipi ama ana uwezo gani katika kupambana na Recep Tayyip Erdogan?
Kimsingi Bwana Kemal Kılıçdaroğlu ni mwenyekiti wa chama cha CHP au CHP, ambapo tangu mwaka 2010 aliingia kuwa mwenyekiti wa chama hichi, lakini kuna chaguzi nyingi ambazo amewahi kuangusha na Bwana Erdogan. Kwa hiyo katika mihula miwili iliyopita Bwana Recep Tayyip Erdogan alikuwa rais katika chaguzi zote hizo. Bwana Kemal naye alikuwa ni mgombea wa CHP, lakini hakuweza kuchukua kiti cha urais. Kwa hiyo kuna chaguzi takriban tatu ambazo ameweza kushiriki kwenye uchaguzi wa urais, lakini hakufanikiwa kuchukua kiti cha urais. Lakini kwa sasa ameongezewa nguvu baada ya vyama sita kuunga muungano wa wananchi na kuweza kufanya mbinu na jitihada za kuweza kuchukua kiti cha urais.
Naam. Kiti cha urais. Kwa kuwa bwana Kemal kama unavyosema Hamis ameongezewa nguvu, Tayyip Erdogan mwenyewe amekuwepo madarakani kwa miongo miwili tunazungumzia. Unazungumzia vipi uhusiano wake na mataifa mengine na hasa mataifa ya Kiafrika?
Kimsingi kwa kweli tukiangalia nchi ya Uturuki kwa ujumla, katika hii mihula miwili ya Bwana Recep Tayyip Erdogan kama rais wa nchi, unaweza ukaona mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kibiashara baina ya Uturuki na nchi za Afrika au bara la Afrika kwa ujumla umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba ukiangalia kiserikali, kidiplomasia, yani Uturuki mwaka 2002 na kurudi miaka ya nyuma kulikuwa kuna takriban balozi 12 pekee katika bara la Afrika, lakini baada ya Bwana Recep Tayyip Erdogan kuwa waziri mkuu 2005 kuanza kuwa waziri mkuu wa nchi ya Uturuki na kufanya ziara katika bara la Afrika, kuna balozi nyingi sana ziliweza kufunguliwa takriban 30, na mpaka hivi sasa tunazungumza mwaka 2023 kuna balozi za Uturuki katika nchi za Afrika takriban 44.
Naam.
Kwa hiyo kuongezeka kwa naam.
Asante sana Hamis Idi Hamis, shukran sana ukiwa Istanbul. Mambo ni mengi na tungejadili kwa kweli kwa muda mrefu sana, lakini muda hauko pamoja na sisi. Shukran sana Hamis Idi Hamis akiwa hapo jijini Istanbul.
Asante sana, nikutakie kazi njema pia.
Na kukumbusha pia matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unasikiliza kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni.